J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Nipo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga Neymar. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi bro?
Kama kaa.
Da, fresh brother.
Mpaka sasa Yanga inasemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao washaweza kukamilisha, na miongoni mwa wachezaji hao yupo huyu anaitwa Musa Bala Conte. Anatua klabuni Yanga. Kwako wewe unaionaje
Kwangu mimi ni furaha. Yes, furaha ya ubingwa na furaha ya usajili bado ina mwendelezo. Japo upande wa pili tunaona huzuni inaendelea kuzidi kutawala zaidi. Kwa hiyo sisi furaha yangu mimi kusikia Balla Conte kutua Jangwani. Ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani nifanye naye kazi hapa Young Africans. Yes, na mchezaji ambaye alikuwa kwenye ndoto yangu kuwa naye kwa upande wa full back au upande wa beki. Yes. Kwa hiyo Balla Conte nimefurahi kusikia tetesi za usajili na kusikia kwamba tayari ashakamilisha usajili Young Africans. Kwa sasa hivi na ambacho kilichobaki ni kukamilisha upande wa mbele. Na upande wa mbele ambao kukamilisha tushaona sasa hivi kwa yes kutoka ASEC Mimosas. Nasikia bwana na yeye ashasaini pale Jangwani. Na upande mwingine ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa ameonekana kidogo kwa mbali tukimwona Kakana Diarra na rais wetu wa Young Africans kule Zanzibar ni Doumbia. Yes, tumemuona naye pia tumenasikia tetesi kwamba tayari naye kasha mwaga wino pale Jangwani. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi kusikia habari hizo, kuona wachezaji bora barani Afrika wakihusishwa kusainiwa na Yanga. Na tetesi ambazo nyingine zinakuja kunipa furaha zaidi kumuona mtani wangu akiumia. Nasikia tetesi bwana anaenda kumchukua mchezaji pale ni Mohamed Hussein, ambaye mchezaji ambaye hajawahi kuchuja kwenye ubora wake. Ni mchezaji ambaye amefanya mengi sana pale Simba Sports Club sijui. Na mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora zaidi misimu yote ya ligi kuu ambayo amewahi kushiriki. Mimi sinashangaa tu kutoka kupewa mchezaji bora, lakini ambaye mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora ni Mohamed Hussein. Kwa hiyo mimi nafurahia kusikia tetesi za huyu Mohamed Hussein kuhusishwa na Young Africans. Hiyo kwa sasa hivi ambacho kinakuja kufuata sasa hivi ni utambulisho wa kocha ambaye anakuja kukusubiria nani atakuja kupambana na Young Africans, kocha kuja kuifanya vizuri Yanga ni baki kubaki kuna msimamo wake na kuzidisha tena ubora zaidi ambao ukiacha na ule msimu ambao umeisha. Nasubiria jambo hilo. Na nilo masemeji langu Ahmed Ali Kamwe, nimesikia kwamba bwana wiki inayofuata, wiki ya mwisho zinakuja kutoka tambulisho za kocha. Bwana kocha wetu ni huyu hapa. Na mimi hiki ndio kitu ambacho nakuja kusubiria. Siwezi kuongelea sasa hivi bwana kocha ni fulani, hapana, no. Nasikia tetezi za kocha ambaye anayekuja. Na mimi nafurahia na kitu ambacho nakuja kusubiria, nani anakuja kukinoa kikosi cha Yanga sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafurahia sana usajili ambao unakuja kufanyika Young Africans. Maongezeko sio kwamba tunajenga timu, maongezeko ambayo tunakuja kuyafanya. Na ili ongezeko ambalo linafanywa Young Africans, tunakuja kubomoa wote ambao walikuja kutuzingua msimu ulioisha. Kwa hiyo sisi, mimi Young Africans kwa pekee natamani nione hizi sajili zote ziwe zimekamilika. Yes.
ubora wa Musa Conte? Unawaambia nini wapinzani wako?
Mimi cha kuambia tu wapinzani ni kile kile. Maana najua Conte alikuwa anawindiwa na Simba. Hilo ni kupe za ndani tetesi.
Aha.
Conte alikuwa anawindiwa na Simba. Sisi Yanga baada ya kuona kwamba hawa watakuja kumhangaisha mchezaji mzuri, maana kuna wachezaji wengi bora pale Simba bado wanahangaisha hangaisha tu, timu mbovu lakini wachezaji wenye viwango. Lakini sasa tukaona kwa huyu wakienda kumharibu kule tutaona mchezaji mbaya, na sisi yule pale tushampa thamani yake Conte. Kwa hiyo sisi tumeona bora tumuai ili aje Young Africans atuonyeshe kitu fulani ambacho sisi tunahitaji atufanyie.
Hivi unafikiri baada ya Simba kuweza kukosa ubingwa shirikisho pamoja na ligi za ndani, inaweza kuwa ni chachu ya Conte kukataa saini ya Simba na kuja Yanga?
Hiyo inaweza ikawa vikwazo, maana mchezaji pia naye pia anapenda makombe, mataji. Hiyo inaweza ikawa vikwazo ambazo zimekuja kusababisha Conte kukosa kwenda Simba. Na kingine kinachofuata ni ameangalia pesa. Ukiwa na uzito wa pesa pia na hata mtoto lazima adate. Hata mwanamke wote ukiwa na pesa, mwanamke wote lazima aje kwako. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, sisi tumeonyesha mbunda, tumeweka mbunda mfukoni, tukaja kumwambia oya, angalia pochi. Baada ya kuangalia pochi, jamaa akasema mambo ndo haya, mambo good. Kwa hiyo sisi tumeamua vile kumfanya mtani ili tumuone akiendelea kuwa na maumivu yale yale ya fukuza fukuza. Senku zinasambaa, Mangungu hatumtaki. Senku zinasambaa, Mangungu hatumtaki. Au usajili hauoni unafanyika. Tunakuja kushtukia washachukua wachezaji 10 wamewatambulisha pale. Mchezaji wa laki laki, mchezaji wa 50,000, mkoani mkoani anapita anaokota watoto kule ambao wanacheza Ndondo Cup.
Na nasikia kuna mchezaji wanamtaka ambaye alikuwa anachezea timu za waliooa na wasiooa. Nasikia. Na wanamtaka.
Nani?
Siwezi kumtaja, sisi nikaharibia wale wakashindwa kwenda kumchukua. Kwa hiyo nimemsikia tetesi ziko kwamba wanaenda kumchukua mchezaji huyu, wamemuona kwenye ndondo ambazo wachezaji walikuwa wanacheza mechi ambayo waliooa na wasiooa. Kwa hiyo Simba amekaa akamuona, akasema wanatufaa, wanaenda kuchukua. Na sasa hivi na mimi nilichoamua, naomba tu ushauri kwa mwandishi wangu, naomba ushauri niwape Simba. Mimi na mchezaji wangu yuko kana anauza chips. Kwa hiyo kesho mimi nampitisha pale Msimbazi. Kama watalizika naye, kesho anze naye tufanye maongezi, nimkabidhi mchezaji. Maana sasa hivi naona kama thank you ziko nyingi sana. Wachezaji wote washaisha sasa hivi pale thank you. Yes. Wachezaji mpaka sasa hivi nikipiga mahesabu takriban ni wachezaji 10 au 12. Thank you zinawahusu. Yaani zingine ambazo zimetoka ni 6. Kwa hiyo ni bado ngapi? Bado 4 au 6 tena.
Na sasa ukiona hizo thanks inawezekana hapa kuna moto mwingine unakuja, unasajili tayari wameshaziweka.
Hapana, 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 hapana. Hakuna chochote kitu ambacho amekuweka. Ni ile ile tu wamewapanga watu hao bana. Sisi kila msimu tunakuwa na kikosi kipya. Kila msimu hela za kuwalipa hawana. Hela za kulipa hamna, ndio maana wanafanya kila msimu tunakuwa na kikosi kipya. Bwana nyie tunakuwa na wachezaji fulani, nyie tuko kila siku hakuna mshahara, ila bali tunakuwa na posho tu. Kila mechi mnakula posho, hakuna mshahara. Ndio anachofanya Simba sasa hivi. Mashabiki zao wanashindwa kuwaweka wazi tu. Najua mashabiki wa Simba sometimes nao wanatumia akili. Wanashindwa kumsikiliza Mchome. Mchome anaongea vitu vyenye uhakika, vyenye fact, lakini wanashindwa kumuelewa. Akiongea wanasema msaliti. Wakiongea wanaona nani? Kwa hiyo uongo. Sasa hivi na mzee wetu nani, Mzee Saidi. Mzee Saidi sometimes anaweza kakaa akaongea kitu chenye ukweli. Bado akamwona kwa kweli alishamuona anakula futari wapi sio, akasema yule chawa yule. No, wanaongea vitu vyenye fact, wanaona timu yao inaenda vipi. Sasa hivi Simba hakuna mchezaji mwenye mshahara, ni posho tu. Sasa hivi anatembea posho. Bwana cheza game, ukimaliza kuna 50,000 pale. Ndio kinachoendelea sasa hivi.
Mpanzu inasemekana bado yupo sana Simba.
Mpanzu bado sio hayupo. Sasa hivi hapo kwenye maongezi. Yaani nikupe za ndani, nikupe za ndani kabisa. Mpanzu yupo kwenye maongezi na Simba. Pale alikuja kama majaribio, alipewa bwana wewe tunakupa mkataba mwezi mmoja, sio mkataba tu, utakula posho ya miezi miwili. Ukifanya vizuri sisi tutakupa mkataba. Mpanzu kafanya vizuri sasa hivi mkataba, Mpanzu kaongeza dawa. Bwana mimi mkataba wangu mimi nataka huu. Sasa hivi wanalialia na Mpanzu. Sio ni muda wote Mpanzu katimukia hata wapi ku Berkane. Usione ajabu. Na usione ajabu Mpanzu ukamwona siku ya Mwananchi. Mpanzu huyo huyo usione ajabu ukamuona. Kwa hiyo hizi mimi nakupa wale ni chenga chenga nyingi. Ndio maana wanakaa kimya. Ahmed Ally kikaa post yake ukiangalia ka post tu mnyama, kasema tu mnyama basi, hakuna chochote cha kuambia. Janja janja nyingi. Sasa mashabiki wa Simba hawakae. Wengine sasa ndio wanakuja kushtuka, kumbe sisi bwana sisi tunaumizwa na viongozi wetu, sisi tunaumizwa na klabu yetu. Ndio wanakuja kushtuka sasa wanakaa kwa waandishi wa habari. Wale wale ambao walikuwa wanaitetea timu, timu mbovu, timu mzuri, timu mzuri. Sasa wanakuja kushtuka. Ndio maana nawaambia msikilizeni Mchome, mshabiki mwenzenu ambaye anachoongea, msikilizeni anaongea nini ili msupport. Akiongea mnaonekana yeye ni mtu ambaye anakula hela upande wa pili.
Washabiki wa Simba msimu umeisha, naona wanalia na Mangungu. Vipi hapo?
Ile ndio jumba Mangungu, ndio mtu ambaye anamwangukia jumba bovu siku zote. Mangungu anaweza akafanya kitu kizuri, timu ikifanya vizuri. Timu ikifanya vibaya, Mangungu anakuwa na mbaya vile vile. Kwa hiyo mimi cha kumshauri tu Mangungu, umesikia? Bwana akae siku moja aseme, oya mimi nawachieni timu yenu hii hapa. Mtafute mtu yoyote ambaye anajua kuikamata hii Simba aje akae hapa. Mimi naiachia timu. Tuione Simba itakuwa. Maana leo wanamdharau Mangungu, aone umuhimu wake. Hawajui kwamba Mangungu bwana wachezaji ambao wanakula posho, posho zinatoka kwa Mangungu hawajui. Wao wanajua Mo ndio anatoa zile posho. Hapana, posho anatoa Mangungu. Anafanya business zake huko, anauza biashara, anachukua mshahara na kidogo cha Simba ambacho kinachopatikanika anawapa posho wale wachezaji. Lakini sasa timu ikishakuja kupata matokeo mabaya, yule Mangungu ndo anakuja kutukana. No, Mangungu sio mtu ambaye anafanya kitu kibaya, hapana. Mangungu anajua anachokifanya na anajua wajibu wake ni nini. Kuna majukumu mengine ambayo mnampa Mangungu hata yamsaidii Mangungu kupewa majukumu kama yale. Lakini anayabeba kutokana na yeye ni mkubwa, anayajua, kashaona mengi sana, kashapitia vingi sana. Kwa hiyo sasa mashabiki wa Simba wakae wajiulize, kwa nini timu yetu imekuja kuyumba kiasi hiki? Ni usajili mbovu. Usajili unaofanyika Simba ni mbovu, ni ambao usajili ambao hauna usajili, sio usajili wa malipo, ni usajili wa posho. Wachezaji wanakuja kucheza kwa posho kama ndondo tu. Yes, cheza ukisha mechi chukua 20,000 kale. Kwa mchezaji aweza ka relax, no, anafanya anachokitaka uwanjani. Ndio maana anakosa makombe. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ili naomba uwafikishie mashabiki wa Simba, mkae Mkamuombe ushauri Mchome, wafanye nini msupport timu yenu? Yes. Hiyo ndio nakupa za ndani hizo. Yeah, kwa hiyo mashabiki wa Simba inabidi wakae, wajitafakari kwa nini timu yetu haifanyi vizuri. Sio viongozi, nyinyi mashabiki mnataka muwe na support. Sisi ndio maana viongozi wetu tunaona sisi Yanga viongozi wanakuwa na power kubwa. Ni sisi mashabiki tunakuwa na support. Engineer kila tunamuona engineer mkono. Tunaona GSM uwanjani naimba GSM. Timu mechi gani ambayo utakuja kuniambia bana mashabiki Simba kashinda huku wa mtu anaimba si mo mo wapi umesikia? Hakuna mechi ambayo Simba kashinda unasikia mo. Hapana. Mechi zote za kimataifa za wapi zote kashinda, hakuna mechi ambayo inaimbwa mo. Kiongozi anaweza kawa na nguvu. Kwa nini watu wanihitaji? Na mimi ndo mwekezaji pale. Kwa nini watu hawanipaishi kwenye watu jamii ya watu? Kwa nini mimi sitangazwi? GSM anakuwa na nguvu, anakuwa na nguvu ya kutoa pesa kila anapopita. GSM, GSM, engineer. Anakuwa na nguvu, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki nao wanatakiwa wakae jitafakari, sisi tuna kasoro gani? Kwa nini timu hatufanyi vizuri? Yes, hii ndo mwandishi nakwambia iko.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kwa sajili hizi ambazo zimeweza kukamilika inasemekana.
Neno la mwisho hapa nilichokuambia bwana, wakae kwa furaha. Ingoja niwathibitishie tu saini ambazo mimi nazo kichwani ambazo nimeziona kwa kushuhudia na taarifa nikapewa. Bana hizi ni uhakika. Maana mimi mwenyewe unaponiona hapa na karibu kidogo watu wa Yanga pale Yanga mimi nahusishwa kidogo. Kwa hiyo tetesi ambazo hizi ninazokupa sio tetesi, ni uhakika ambazo nimepewa. Ni wachezaji. Conte tayari ashakaa pale. Okwa ashakaa pale. Yes, na Dumbia ashakaa pale. John Salsoa tayari yuko mbele kule. Faisal Toto tushamficha Zanzibar. Yes, tushamweka kule dogo, kaa, rudi nyumbani, ugomvi ushaisha, njoo ufanye kazi. Njoo waadhibu watu wetu wale. Magoli ya mbali tunahitaji tuyaone. Kwa hiyo hizo ambazo nakupa tayari ambazo za uhakika, subiria siku ya Yanga Day kuwaona watu kama hao wakiwa wamekaa kwenye nafasi zao. Kwa hiyo mwananchi, wewe kuwa na furaha, endelea kuwa furaha, fukuza fukuza za upande wa pili, wewe endelea kufurahia hivyo hivyo. Mimi support yangu mimi ni kukuona wewe mshabiki wa Yanga unaisupport Yanga. Yes, ndio iko ujumbe ambao nautoa kwa mashabiki wa Yanga Africans, watarajie ubingwa msimu ujao.
Shukrani sana bwana Neymar.
Asante sana bro.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.